Ujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kuwa nasi kila tunapopakia taarifa mpya. Kwa habari zilizopo ni kwamba mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali ameagiza jeshi la polisi kumsaka popote alipo na kumkamata mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wa chama wa Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema ili ahojiwe kwa kile alichoeleza ni kutoa kauli za uchochezi kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Oktoba 24, 2023. Katika video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, Lema anahamasisha wanaume wa kijiji cha Korongwe asilia wamuue mtendaji wa kijiji chao kwa madai ya kuwasumbua wananchi. Hata hivyo, Lema amezungumzia video hiyo kuwa hakuhamasisha kitu kama hicho na asingeweza kutoa kauli kama hiyo. Badala yake aliwaambia wanaume wamuoe mtendaji huyo ili asiwasumbue, jambo ambalo amejitetea kwa kusema lugha za kisiasa. Kwenye video hiyo, Lema akiwa na baadhi ya viongozi, wanachama na wafuasi wa Chadema katika vitongoji vya Forodhani na Fipa kata ya Korongwe, anaonekana kutamka neno ambalo limetafsiriwa na mkuu wa wilaya kuwa ni kutaka wanaume wamuue mtendaji anayewasumbua. Lijualikali amesema haiwezekani kiongozi mwenye ushawishi mkubwa wa watu aachiwe kutamba kwa kauli hiyo ambayo imesababisha taharuki kwa wananchi na mtendaji huyo ambaye kwa sasa maisha yake yako shakani huku kiwango cha utendaji kikishuka. Na muagiza OCD wa Nkasi kuchukua hatua za kisheria mara moja kumuita kokote aliko Godbless Lema ili afike Nkasi akafanyiwe mahojiano kuhusu kauli yake ya kichochezi ya kuhatarisha hali ya usalama kwa mtendaji huyo katika eneo letu na kukwaza juhudi za wananchi kufanya shughuli za maendeleo, amesema Lijualikali. Akijibu swali ni kwa nini jambo hilo lilitokea kwa muda mrefu lakini wamechelewa kutoa taarifa, mkuu wa wilaya amesema walianza kwa uchunguzi kuhusu kauli hiyo ilikuwa ina maana gani na ililenga nini kitokee, na kwamba wamejiridhisha haikuwa kauli nzuri. Alipoulizwa kuhusu kauli hiyo, Lema amekiri kuwepo katika mkutano huo na kueleza alichotamka ni wananchi wamuoe mtendaji anayewasumbua na sio kumuua, na kusisitiza kuwa hawezi kutamka hivyo. Akizungumza kwa simu, mtendaji Daudi Ishmail amekiri kusikia taarifa za vitisho dhidi yake kutoka kwa Lema ambaye amesababisha maisha yake kuwa mashakani na utendaji kazi wake kushuka na umekuwa na hofu nyingi ukizingatia wanafanya kazi mipakani kwenye matukio mengi. Daudi Ishmael amesema kiongozi kama Lema anapotoa kauli tata kwa maisha ya mtu mdogo kama yeye inatia shaka kwa kuwa anasikilizwa na wafuasi wengi, hivyo huwezi kujua ndani yake kuna nini. Endelea kufuatilia Makala Plus ili kujua kila kinachoendelea.